Wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa tukio la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mijadala imeibuka juu ya hali ilivyokuwa na kuibua maswali tete yasiyo na majibu. Tukio hilo lilitokea Jumatatu ya Novemba 11, 2024 eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam. Limetonesha matukio ya aina hiyo ya watu kutekwa na kupoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha, na baadhi yao kupatikana wakiwa na majeraha, wakiwa wameuawa au wengine wakiendelea kutafutwa. Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii imeonyesha watu watatu wakijaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Tarimo maarufu Deo Bonge baada ya kumkamata na kumfunga pingu mkono mmoja. Katika video hiyo kulikuwa na purukushani za kumvutia ndani ya gari kiasi cha kumchania nguo ya juu na kumwacha akiwa kifua wazi. Simulizi za mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mhudumu wa hoteli hiyo zilidai watu hao walijitambulisha ni askari polisi wa kituo cha Gogoni, wakimtaka apande kwenye gari aina ya Raum waliokuwa nayo, lakini hawakujua wanataka kumpeleka wapi. Sekunde ya 49 ya video hiyo inasikika sauti ya Deo akiomba msaada kutoka kwa majirani, huku akisema, "Mnaniua, ai ai, naomba msaada, nisaidieni jamani," huku watekaji hao wakiwa nao wanasema twende Gogoni, kwa maana ya kwamba Gogoni ni jina la kituo cha polisi cha eneo hilo. Miongoni mwa maswali yaliyoibuka au yaliyoibuliwa na tukio hilo ni je, watu hao walitumwa na nani? Au walikuwa na lengo gani dhidi ya mfanyabiashara huyo? Na je, kwa nini hawakutaka kujitambulisha kwa kutoa vitambulisho? Pia mashuhuda wanajiuliza mbona kama ni askari polisi hawakwenda na gari ya polisi au hata askari mwenye sare? Kwa nini walipomuona askari wa usalama barabarani aliyekuwa amevaa sare wakaambiana waondoke? Kwa nini wananchi hawakumsaidia Tarimo au kuwashurutisha watu hao kumwachia? Kama ni mhalifu, kwa nini waliamua kumwacha na moja ya zana zao za kazi ambayo ni pingu waliokuwa wamemfunga mkono mmoja wa kushoto? Je, kama sio polisi, watu gani wengine wanaomiliki pingu? Katikati ya maswali hayo yasiyo na majibu, mmoja wa askari polisi mstaafu mwandamizi alipozungumzia tukio hilo alisema, kwa uzoefu wangu haikuwa sahihi watu wale kama kweli ni askari kumwachia mtuhumiwa akiwa na pingu, kwa sababu pingu ni moja ya silaha za polisi. Na kama kweli walikuwa ni polisi, halafu walipaswa kumdhibiti mtu yule na kumfunga pingu, kwa sababu video ile inaonyesha walikuwa zaidi ya watatu, walikuwa na uwezo huo. Mstaafu huyo aliyeomba hifadhi ya jina lake alisema, ila ukitazama video ile inaonyesha wakamataji walikuwa na hofu, ndiyo maana walishindwa kumdhibiti mtu yule. Hiyo inaashiria huenda wale sio polisi bali ni wahalifu tu, au inawezekana ni polisi halali lakini wanafanya kazi ambayo hawakutumwa bali ni kwa maslahi yao binafsi. Kufuatia tukio, mijadala mbalimbali ilitamalaki kwenye mitandao ya kijamii. Wakili Jebra Kambole kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, zamani Twitter, aliandika mambo matano yakieleza namna sahihi ya kumkamata mtu. Hupaswi kukamatwa na mtu aliyevaa kiraia na akiwa na gari ambalo halina namba au namba za kiraia. Namnukuu wakili Jebra Kambole, watu ambao hawajatoa vitambulisho wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi na mwisho wa watu. Okay. Watu ambao hawajatoa vitambulisho wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi na mwisho watu wasio na hati ya ukamataji, pambana kama Tarimo. Taarifa ya polisi inasema baada ya video ya tukio hilo kusambaa, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitoa taarifa kwa umma likieleza linachunguza tukio hilo lililotokea hoteli ya Rovenpeak Kiluvya Novemba 11, 2024 na kuahidi kukamata watu hao. Taarifa hiyo ilieleza kuwa tukio hilo liliripotiwa na yeye mwenyewe Tarimo katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Mwananchi alipomtafuta Misime kwa ajili ya ufafanuzi kuhusu wahusika kudhaniwa kuwa ni askari polisi hakupatikana kwenye simu yake. Mwananchi lilifika eneo la tukio na kuanza kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo, akiwemo mmoja wa wahudumu wa hoteli hiyo iliyopo maeneo ya Kiluvya madukani, ambaye hakutaka jina lake kutajwa. Alisema mfanyabiashara huyo ni mteja wao na amekuwa na kawaida ya kwenda sehemu hiyo mara kwa mara.
Alisema akiwa hapo muda mwingi walikuwa wanachangamana naye vizuri, hakuwahi kuonyesha jambo lolote la tofauti, na hata siku hiyo ya tukio mchana alikuwa amekaa kaunta akinywa kinywaji cha baridi, hatukuwa tunahisi chochote. Baada ya muda vijana wawili waliingia na kwenda kukaa pembeni yake, wakawa wanasalimiana kama wanajuana, alisema mhudumu huyo. Akiendelea kusimulia mazungumzo hayo hayakudumu sana kwa watu hao walionekana wenye haraka muda mwingi wakimtaka kwenda nje ya hoteli hiyo. Baadaye walianza kusigana na vijana hao ambao awali walikuwa wanajitambulisha ni polisi wa kituo cha Gogoni na kumtaka apande kwenye gari waende naye kituoni, alidai mhudumu huyo. Alisema kuwa katika mvutano huo mfanyabiashara huyo alikuwa anawagomea akitaka wamuonyeshe kitambulisho, na baada ya kubishana kwa muda mrefu walianza kumvuta kwa nguvu wakimpeleka nje kwenye gari, mmoja akiwa amemshika upande wa kushoto na mwingine kulia. Kutokana na nguvu walizokuwa nazo Deo walionekana kama wanazidiwa, kila wakitaka kumfunga pingu anapangua. Mhudumu huyo alisema wakiwa nje, kutokana na kelele alizokuwa anapiga mfanyabiashara huyo, watu wanaoishi jirani na hoteli hiyo walitoka nje kushuhudia tukio hilo, na kadiri muda ulivyokuwa unasonga na watu walikuwa wanaongezeka. Wakati watuhumiwa hao wakiendelea kumsukuma kinguvu Tarimo ili aingie ndani ya gari hiyo, ghafla alijitokeza askari wa usalama barabarani aliyekuwa anapita njia, na baada ya kumuona askari huyo, dereva wa gari hiyo aliyeacha gari ikiunguruma muda wote aliwashtua wenzake akiwataka wamwachie waondoke haraka, na ikawa salama yake Bwana Tarimo. Rahma Juma, miongoni mwa mashuhuda wa tukio hilo, alisema tulikuwa tunahisi kama mtuhumiwa labda anakamatwa ametenda kosa na kutokuwepo, na tuliokuwepo wengi tulikuwa wanawake na watoto, hatukuwa na ujasiri wa kutaka kuhoji kutokana na aina ya nguvu zilizokuwa zinatumika. Naye Salum Ali anasema katika tukio hilo kuna mambo mengi nyuma ya pazia, na kama ni mfanyabiashara inawezekana wamedhulumiana, wanadaiana. Haiwezekani mtu atoke kusikojulikana aje kumchukua mtu kwa nguvu. Ni nyakati za kuwa makini, ni mwishoni mwa mwaka, matukio ni mengi. Alisema kilichomsaidia Deo ni mwili mkubwa. Ni tukio lililofanyika kwa muda mrefu, kuzozana kulikuwa kwingi. Fikiria watu watatu wanashindwa kumkamata pamoja na kufanikiwa kumvua shati, lakini jamaa alikuwa mbishi. Kufuatia tukio hilo, majira ya asubuhi jana, magari matatu ya polisi yalifika eneo hilo saa 4:47 asubuhi wakiwa na askari walioshuka na kuingia hotelini humo, na baada ya dakika 10 hivi gari moja liliondoka na kuyaacha mawili. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa kamili juu ya tukio hili la utekaji la Bwana Deogratias Tarimo.